E bwana, hii ni moja kati ya video ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na of course zimekuwa zikimake headline kwa kiasi kikubwa sana sana sana, kwa sababu ikimuhusu moja kati ya superstar ambaye of course ametoka katika familia ambayo imekuwa ikiwa nafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na iko na massive success kwa asilimia kubwa sana, na hii bwana si nyingine bali ni familia kutoka hapa Tanzania ambayo of course iko na record label ambayo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, na of course imekuwa ikimanage pia hata yeye mwenyewe katika baadhi ya vitu mbalimbali katika career yake ya music. So kumekuwa kuna attention kubwa sana ambayo huwa anapewa na chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kinafuatiliwa katika namna ambayo imekuwa ni kubwa sana sana sana. So huyu superstar bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music, lakini pia amekuwa akipata cloud mpya kila siku kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini jambo zuri ambalo limeendelea kumfanya pia aendelee kuwa karibu zaidi na midomo ya watu basi ni kutokana na kwamba yupo katika relationship ya kimapenzi na superstar mwingine ambaye amekuwa ni mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia ndiye ambaye ana open the door kwa maartist wengine waendelee kuja katika game, lakini pia kuwaaminisha pia wale watu ambao kuna talent ya mziki kwamba mziki una uwezo wa kukubadilishia maisha yako, kuna kufanya upate kile kitu ambacho unakuwa unakitaka kwa namna moja nyingine. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekuwa akishow up kwa watu na akizidi kuaminisha na kuwapa trust ya kuendelea kuwa wapambanaji kwa namna moja nyingine. So big issue bwana imekuwa ikimuhusu Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni superstar kutoka hapa 255, na of course ameendelea kufanya vizuri sana katika engo yake ya music na kuendelea kuwakilisha pia mziki katika level ambayo imekuwa ni kubwa sana, na hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni blessing kwa asilimia kubwa sana, lakini pia imekuwa inaleta attention na utofauti mkubwa sana katika game, kwa sababu watu wameendelea kupata trust, lakini pia kuendelea kuamini katika kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa namna moja nyingine, kwa sababu hiki kimeendelea kuchange maisha yake siku hadi siku. So jambo ambalo limeweza kuhappen of course na kuweza kumake attention kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza ni kutokana na hili kitu ambayo imeweza kutrend right now, na ni video ambayo ikimuonesha Zuchu bwana yupo katika muonekano mpya ambao huu bwana umeweza kumshangaza kila mmoja, na hata Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake ameweza kushangaa sana na kuweza kujikuta kwamba ni nini hichi ambacho kimeweza kuhappen kwa Zuchu, kwa sababu kutarajia, kwa sababu huyo ni mwanamke, na of course tumekuwa tukiona baadhi ya watu ambao wanabadilisha mionekano yao kutokana tu na kwamba anakuwa anahitaji attention ya utofauti ule au uniqueness. Pindi ambapo anakuwa anatajwa, basi watu wanakuwa wanamuidentify katika namna fulani kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa tofauti kwa asilimia kubwa sana. So hichi kitu cha kutafuta utofauti ndicho ambacho kimeweza kumponza Zuchu pia na kujikuta kwamba ameingia katika muonekano ambao alikuwa haja plan kuingia kuwepo huko kutokana na mazingira pia, lakini na hali ya hewa pia ya 255 ndio ambayo imeweza kuchangia pia yeye mwenyewe kujikuta yupo na muonekano mpya ambao of course umeleta doubt kwa watu wengi sana, lakini pia na kuwashangaza watu, idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho hawaku expect kama kinaweza kikatokea, lakini ndio hivyo kimeweza ku happen of course na kuendelea kuwaumiza watu wengi sana, kwa sababu hii itakuwa ni mbaya zaidi hata kwenye video zake ambazo alikuwa anazitoa katika mziki wake ambao anakuwa anaufanya, kwa sababu watu washamzoea katika muonekano fulani. So pindi ambapo anakuwa anaonekana hivyo, inakuwa inaleta changamoto kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, na hii kitu inaenda kuleta impact ambayo imekuwa ni mbaya sana haswa katika mziki wa Zuchu, lakini pia katika biashara pia ya muziki ambayo anakuwa anaifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So for everything ambao unakuwa unafanya bwana, na kitu chochote ambacho kinakuwa kina happen, lazima kuna reason ambayo iliweza kutokea, na hii ndio ambayo imeweza kuchagiza wewe kujikuta umefanya kitu fulani. So kuna jambo ambalo limeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba Zuchu bwana, kuna maamuzi aliyoweza kuyachukua ndio ambayo ameweza kumgharimu right now. Watu wamekuwa wakimzungumzia katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu gani ambayo Zuchu bwana aliweza kufanya bwana? Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna video yake ambayo ilikuwa ina trend akiweza Kuzungumzia ni kwa namna gani ambapo yeye amekuwa akijifanyia makeup mwenyewe, lakini pia akitumia baadhi ya cosmetics au vipodozi mbalimbali kuweza kujihakikishia kwamba ngozi yake inaendelea kuwa laini sana na kuendelea kuepuka kuweza kuona kwamba ngozi yake haiglow au kuwa na ngozi fulani kama ya kenge. So hii video bwana akaweza kuongea baadhi ya maneno pia kwamba kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakiwa na ngozi mbalimbali ambazo ni ngumu, lakini pia wamekuwa wakiwapa kazi pia madirector katika photoshoot zao ambazo wanakuwa wameenda, haswa kwa wasanii, kwamba inakuwa ni ngumu sana kwenye kuedit, especially unakuta kuna vipele vingi na vitu kama hivyo. So hii kitu imeweza kumuumiza sana Zuchu na kuweza kumfanya naye Zuchu bwana aende kutafuta aina ya cosmetics mbalimbali ili ahakikishe basi ngozi yake na yeye inakuwa inakaa katika mtindo ambao utakuwa ni bora zaidi. Lakini jambo ambalo limeweza kuhappen bwana ndo lile ambao tunarudi kwamba sio kila kipodozi basi kinaweza kukufaa katika ngozi yako, ndo kitu ambacho kimetokea baada tu ya kuweza kujikuta ametumia baadhi ya vipodozi na mwisho wa siku bwana vimeweza kumkataa katika ngozi yake, na jambo ambalo limeweza kumtokea ameweza kujikuta kwamba ngozi yake imeanza kuharibika na kuwa nyekundu kwa kiasi kikubwa sana, na kuweza kumfanya pia aanze kujiona kwamba ana mabadiliko makubwa sana katika mwili wake, ambayo haya yameweza kumpa pia alert ye mwenyewe kuweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu amekuwa akilalamika pia kwamba ngozi imekuwa ikimwasha sana sana sana, lakini licha ya kuwasha pia imeweza kutoa madoa ambayo yamekuwa ni mekundu. Hii ikiendelea kumpa alert fulani, lakini pia tahadhari pia na kuweza kumfanya pia aweze kuwa mtu ambaye anafia sana, kwa sababu ngozi na muonekano pia ndivyo ambavyo vinachangia katika biashara yake kuendelea kupendwa zaidi. That's why masuperstar wengi wamekuwa wakijitake care sana katika engo ya ngozi, lakini pia na muonekano pia wa sura, ili wanapoenda kufanya hata promotion na ngoma zao zinakuwa zinafanyika katika ubora zaidi. So hii ni kitu ambayo of course inazidi kumchanganya sana Zuchu na kuweza kuona kwamba biashara yake huenda ikaenda kuyumba kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hichi ambacho kimetokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kwa Diamond Platnumz bwana, hii kitu bwana imeweza kumshangaza sana, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ni mwanadada ambaye of course ameanza kugumiana na vitu vya cosmetics kwa kipindi cha muda mrefu sana. So while kwa nini amekuja kutokea na vitu kama hivi, au kuna jambo ambalo alikuwa amelifanya ambalo limekuwa ni tofauti zaidi, aidha alikuwa anataka kujidhuru sometimes, lakini ndio hii imekuja kutokea au ni nini? So ni maswali mengi sana ambayo Diamond Platnumz yuko nayo katika akili yake na ambayo of course ameshindwa kuweza kupata majibu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.